Katika zile picha kali kabisa zilizotulia za mwaka 2016. Hii hapa picha inaitwa Operation in Mekong. Ewana, hii picha ni kali sana kutokana na skills zilizotumika katika kuitengeneza na ile view tunasema 3D yake ilikuwa ipo fresh kabisa, na jinsi imevyotengenezwa ilikuwa ni kitu HD kabisa ambayo kusema kweli ni noma. Ewana, katika movie hii ya Operation in Mekong, Mekong ni mto. Sasa Operation in Mekong ndipo movie jina lilipotolewa kwamba pale kwenye Mekong, mto wa Mekong ndipo operation ilipokuwa. Sasa pale kwenye Mekong ndipo ambapo issue nzima ilikuwa ni ya kumkomboa kijana wao ambaye kisa chake kinaanza hivi. Kwanza kabisa mwanzo wa movie issue nzima inamhusisha jamaa mmoja ambaye yeye anajihusisha na madawa ya kulevya na vitendo ambavyo havipo vizuri. Sasa katika mambo yake yeye anakusanya pesa na kwenda kuzificha sehemu moja. Anapozificha hizo pesa basi anakuwa hamna mtu anayepajua hapo. Sasa hapo inatokea kikosi chake kinamsaliti, kinaamua kione sasa huyu jamaa anazidi kuwa na pesa nyingi alafu azitumia anaziweka tu. Vipi tukimsaliti? Alafu sasa huyu jamaa polisi nao wanamtaka kwa sababu anafanya vitendo viovu kisha anachukua pesa anaenda kuzificha. Sasa polisi wanaamua kutuma kutafuta vijana makomando wenyewe, Special Force LIT. Ewane, wanaenda sasa kufanya hiyo kazi. Wanapoenda sasa wanakutana na kitu kingine tena, wanakuta wameshamsaliti, wanakuta wafanyakazi wake wamemsaliti bosi na wao wanataka wamuue. Sasa ngoma ni hii hapa, yani bosi anatafutwa na polisi na askari wale wa kikomando, halafu bado bosi tena anatafutwa na wafanyakazi wake. Sasa wale issue kubwa ilipo ni kwenye wale ambao ni Special Force ambao wenyewe hawatakiwa muumize, hawatakiwa muumize, wanatakiwa wampeleke mma, halafu wale wanatakiwa wamuue tu. Halafu issue inapokuja kuwa ngumu ni pale ambapo pesa hawajui zinapofichwaga, lakini mzigo wakiangalia kwenye picha makamera wanaona kabisa mzigo unawekwa unatunzwa, ila hawajui mzigo ulipo. Sasa issue kubwa inakuja sasa, bosi mwenyewe sio si ni kicheche, yani ni noma, ni hatari, mziki mnene. Ye mwenyewe hataki kukamatwa yani. Kwanza anachukua mzigo alafu anakimbia, anachukua boti anatimka. Anapotimka basi anapigwa risasi na kuumia. Alafu maskari wanamchukua wanambeba wanamweka kwenye boti. Alafu sasa ndio mission inakuja sasa kwa wale ambao wafanyakazi wake wanamfuatilia, wanamtaka bosi wao. Alafu Special Force ndio wamemkamata. Hapo ndio mziki mnene, picha inakuja kuwa tamu kinoma.